Kupokea mwaka mpya, Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewatakia heri wa Tanzania katika kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya, huku akibainisha kuwa serikali imejipanga kuongeza makusanyo ya kodi ili kuboresha maisha ya Watanzania. Makamu wa Rais amekiri kwamba mwaka 2015 umekuwa na changamoto nyingi, lakini amewashukuru Watanzania kwa kuendelea kuwa watulivu hasa wakati wa uchaguzi.
Shughuli ambazo na wananchi nao wanatutia moyo, shughuli za kujitahidi kukusanya mapato ya ndani ili tuweze kufanya shughuli zetu za maendeleo. Tuliahidi kupunguza foleni Dar es Salaam. Tumeanza na ujenzi wa njia ile ya Ali Hassan Mwinyi Road kuitanua kuwa magari mengi yapite zaidi, lane 6 nadhani. Tumejitahidi kubana huku na kule, tumepata pesa za ndani, kazi inafanywa. Tuliahidi kutoa elimu bure kwa watoto wa Kitanzania kuanzia Januari. Tumejitahidi kubana mapato ya ndani, tumekusanya huku na kule, tayari tuna pesa kuanzia Januari, watoto wetu watasoma bila malipo. Tumeahidi kutoa huduma za afya vizuri, kuboresha huduma za afya au kuimarisha huduma za afya. Tunajitahidi kubana huku na kule, huduma za afya tuzifanye ziwe imara zaidi, zisaidie watu wengi zaidi.